Lakini huyu mtu mwenye fedha na mtu wa karibu huyu anakujaje na Bible? Wakati anapokwenda pale, yule ndugu bwana harusi alipokea kwa sababu ni saa ya kupokea zawadi. Lakini wakati yule mkabidhi zawadi, yule mtoa zawadi anapokabidhi, alimwambia tu, ndugu, soma sana Biblia hii. Ukifika nyumbani ukapumzika tu, anza kujichimbia. Yale maneno yalimkera kwa sababu Biblia nazo, lakini huyu anaamuaje kumtia katika jaribu hili? Na nikisoma maandiko, nini kitafanyika kwa himizo hili? Lakini alikuwa na sababu. Sema kuna sababu. Sema kuna sababu. Sema kuna sababu. Sema kuna sababu ya kuishi kwangu, ya kuwepo kwangu, ya kuwa hai. Haleluya. Iko sababu, liko kusudi. Hatuishi hivi. Huyu anamwambia kasome sana Biblia, na huyu anakwazika kwa sababu ana Biblia nyingi tu. Alipofika nyumbani, ni short story kwa kufupisha, akaamua kuichukua ile Biblia kwa sababu amepata bibi harusi, akaidampo, maana akaiweka, akaanza kujisomea hizi, ile akaiacha. Amekwenda miezi kadhaa, walikutana ibadani, akamuuliza ile Biblia unasoma? Akasema ndio, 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 nasoma sana, kwa sababu hataki kuonyesha kwamba hasomi. Kweli? Akasema nasoma sana. Basi barikiwe kama nasoma.